Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Faslun fi bayani ma yahrumu istimaluhu min al-awani wa ma yajuzu. Faslu hii katika ambayo inabainisha kwa yale ambayo haramu kutumia vitu kama hivyo, min al-awani, katika vyombo, wa ma yajuzu, na ambavyo vyombo kama hivyo inajuzu mtu kutumia. Kama mwenye Zuba alivyosema, Mwenye Zuba anasema yubahu minha tahiru min khashabi au ghairihi la fiddatin au dhahabi. Yubahu minha tahiru min khashabi au ghairihi la fiddatin au dhahabi. Maana ni mubaha kutumia katika hivyo vyombo hivyo, min khashabi, vinatokana na mbao. Basi unasema mahususi kusema vyombo mbao, ndio anakuambia ni halali kutumia, au ghairi, au vingine sio kwa mbao, lakini la fiddatin au dhahabi, lakini sio dhahabu wala fedha, huwezi kutumia vitu kama hivyo vyombo. Hata pia mfano hapo, wa yahrumu istimaluhu kamirwadi, haramu kutumia katika vyombo kama mfano mirwadi. Mirwadi ni ujiti wa wanja la kuchomvea, alafu kutoka jipaka wanja, ndio mirwadi. Limraatin wajaza min zabarjadi, kwa mwanamke, hata mwanamke sio tupaka, mwanamume sio upaka wanja usiku, alfajiri ukofuta, ukitofuta tena kama utafuta balaa nje, haya yari yako. Unafahamu? Kaona watu mbona leo katuregezea macho, mbona leo tuambusha macho. Unafahamu? Akaanza yubahu minha tahiru min khashabi, halalishwa mubaha kutumia katika vyombo min khashabi, vinatokana na mbao, au ghairi, au sio kwa mbao, la fiddatin au dhahabi, lakini sio fedha wala si dhahabu. Alafu akasema wa yahrumu istimaluhu kamirwadi, haramu kutumia katika vyombo kama mfano uti wa wanja, ujiti ule wanja kujipakia, haramu ikiwa ni wa fedha au wa dhahabu. Limraatin, tena kwa mwanamke pia, mwanamke si labda mwanamume kashikwa mwanamke, iko mwanamke basi mwanamume ni babi aula. Limraatin wajaza min zabarjadi, inajuzu kutumia katika vitu vya thamani. Kuna kitu kinaitwa zabarjadi, mawe ya thamani. Unaweza kutengeneza ujiti wa kupakia wanja wa almasi, unaweza ukatumia. Walulu unaweza ukatumia. Marjani, sijui kitu gani, sijui nini, tanzanite, sijui nini, zote hizo madini nyingine unaweza kutumia, lakini si dhahabu wala fedha. Tupo. Alafu akasema wa yahrumu dhabatu min hadhaini bikibarin urfan ma'a tazayuni. Wa yahrumu dhabatu min hadhaini, haramu kupiga kuunganisha kutokana na dhahabu fedha. Una kijiko chako kimevunjika, ukachukua dhahabu ukaitia kati kuunganisha kile kijiko, au kisu, au uti wa wanja, au cha kukoroga cha jino. Siku hizi kuna vitu tofauti, au vijembe vya kutengenezea kucha. Ukasema kimekatika, ukaunganisha kwa fedha au kwa dhahabu. Ndio wasema yahrumu dhabatu min hadhaini bikibarin, lile pande liloungiwa lile likawa kubwa, urfan kidesturi, maa tazayuni, pamoja na kipambo. Au mtu kafanya ima pale pahala kati ya pande la kuunga kubwa kupitia haja, itakuwa haramu. Ama dhahabu mutlaka haifai hasa kuunganisha. Dhahabu haina maneno hii kuhusu fedha. Bikibari kwa urfan ni desturi kubwa, hii kubwa, kila mtu anasema ile pande limeunganishwa hapa kubwa, ile kwa ina haja kutoa pande la fedha kama ile. Tupo maata zayuni, au katia kubwa pamoja na kipambo, usije kama kutia nakshi, ana bakora yake imevunjika pale juu akaunganisha kwa fedha, lakini pande imekuwa kubwa ile la fedha liunganisha, kwa haramu. Anasema infuqida halat, ikikosekana kwamba sio kubwa wala sio kwa ajili ya kipambo, halat kwa halali. Wa fardan yukrahu, yani yote mawili yasipatikani, yale kubwa alafu pamoja na pambo. Inaweza kuwa kubwa mfahamu, lakini imepelekea ndio kuunganisha pale pahala, ikasamehewa, ikawa kuna ukaraha tu. Lakini ikiingia kubwa pamoja na pambo itakuwa haramu.
Sasa anasema infukida, kosekana yote, sio kwa sababu si kubwa wala si kwa ajili ya pambo, kaunganisha kwa ajili ya mahitaji pale, ufahamu eh? Kwa kile sehemu kwa mujibu wa haja. Anasema halat halat wa farra yukrahu, moja peke yake ni karaha, maana kubwa limepita ziada karaha, au limekuja kwa ajili ya kipambo karaha. Anasema wal hajatu, na haja wal hajatu allati tusawi kasrahu, na haja ni ile ambayo sehemu italingana pale pala palipovunjika pale, hiyo ndio haja imepelekea kunataka kuunga kile kilichoungiwa. Kila anayeona hapa lazima kuja kipande kama hichi kinachohusika ili ndio paungike hichi kitu. Kijiko kimekatika au jichwa wanja kupakia au mwenyewe anakula kwa umma au vitu vingine tena. Ana sahani yake, ana glasi yake ya aluminium au ya bati katika imefanya pengo juu, kwa sababu sasa mimi nitatia kidogo kwa fedha hapa tuunganishe kati ya kutoa ule pengo lile ili aunganishe basi, kwa ajili ya kila mtu anasema hii haja imekuja basi, hamna taabu.
Na jino la dhahabu inakuwaje?
Jino la dhahabu haiwezekani.
Au
Jino la dhahabu, jino la dhahabu,
jino special tengenezwa siku hiyo utamuacha.
jino la dhahabu sidhani, lakini siwezi kuambia haifai. Nakumbuka kama kuna kitu hivi kidogo. Mweza swala zuri. Nakumbuka kama kuna kitu, ngoja niachie bwana. Siwezi kuambia haifai. Jino la dhahabu kweli. Nakumbuka watu tumezungumza, tumesoma hiyo. Nipekure tena kwenye Fathul Muin kwa jino la dhahabu au la fedha. Utakumbusha kumbusha. Haya. Kwa hivyo ni hivyo, hizo biati tutaja ndani ya Zuba, kataja beti kama hizo. Alafu mbele tena akasema yustahabu fil awani taqtiya walau biudin hutta fawqa al aniya, imependekezwa katika vyombo mtu kufunika. Taja vyombo washabi sheikh vyombo makataja, hata akasema akamalizia ndani ya Zuba akasema wastahabu fil awani taqtiya walau biudin hutta fawqa al aniya, vyombo mtu nyumbani atakiwa vifunike, siache vyombo wazi, hata kama kina vitu ndani funika au fudikiza. Na ikiwa kuna kitu huna cha kufunika, anasema walau udan hutta fawqa al-ani walau biudin hutta fawqa, japo weke ujiti pale juu, uweke ujiti kwenye kile sufuria, mna maji ndani, mna mchuzi, huna cha kufunikia na chakula, weka japo ujiti, kisha watawakkal ala Allah, utawakali kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ushamwachia Mungu tena ulinzi. Vyombo kuweka wazi si barabara, na watu wanapiga kelele fungo tano na lolote, mna chochote, uzushi mtupu. Na watu wanasema hivyo, watu maarufu. Akiropoka mtu ashataka sijui anatafuta maarufu au nini, na kumnyamazia, tunakuropoka, watu waendelee na mambo yao. Unafahamu? Wapumbavu kweli kweli, wanazuoni wakubwa wakubwa wanatahadharisha na vitabu wapumbavu, ati yeye ndo ana akili sasa hivi. Hauna chochote, sijui mambo kitu gani, mtu anasema hivyo. Tena anafanya anasema maneno sio na maana. Alafu mtu ati ndio mtu katika watu wetu. Watu sijui inakuwa mtu yuko sawa sawa, sijui mhesabu uko vipi. Ala kuli hal, atakiwa mtu achukue hadhari bana. Mpaka Jumatano mwisho nimewekwa kombe maalum toka mabwana hapa, likuwekwa kombe humu ndani kwenye mtungi. Jumatano mwisho fungo tano. Na likiwekwa kombe humu ndani kwenye mtungi hapo, unachukua kata pale, unapunguza chupa yako, watu wapumbavu kweli kweli walikuwa wakiweka kombe humu. Wajinga wajui, wewe ndio unajua sasa hivi. Na akili nyingi kweli kweli. Toka kina wakati wa Sheikh Seman likiwekwa kombe. Na ndani ya kitabu pia nishaona mimi. Kitabu cha mwanamke mcha Mungu Alhajatu Durea bint Irfan. Anasema kombe tena Jumatano mwisho. Mpaka lile kuandika watu wanafuana kunywa. Kinga. Haijulikani balaa linashuka lini. Ndani ya fungo tano kwa sababu siku zote zake Mwenyezi Mungu, miaka yote. Kwa nini ndani ya miezi katika miezi mitukufu minne? Kwa nini asifanye yote miezi mitukufu? Tujiulize napo sasa. Kwa nini akifanya miezi yote yake ya Mwenyezi Mungu? Yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa nini akifanya miezi minne mitukufu? Si yote ya mitukufu bwana. Wewe mwenye akili nyingi usiseme hivyo sasa. Basi watu wengine wanataka kutafuta umaarufu. Haya, basi ni hiyo habari za vyombo. Mtu afunike bwana, asiache vyombo wazi, afunike bwana, hatari kweli kweli. Usidharau. Imam Haddadi katika Risalatu Muawana radhiallahu anhu wardahu wa rahimahu wa nafa'ana bi, Sasa maji ikiwa yamekaa wazi basi ya mwage tu. Ya asubuhi usiyatumie. Lakini sasa tunakwenda tu. Kama maji yanakaa chooni huku, sio tunatumia tu sisi. Napakia nusu ndoo mtu anajaliza chooni nyumbani ndio hivyo, maana kwa maji tabu. Watu wafuniki ndoo. Tutasema utamwaga ile maji yale. Maji hamna bwana. Utamwaga vipi hapa? Lakini ndio wanavyosema Imam Haddad, kwani haelewi Imam Haddad? Sasa maji mwaga. Kwa sababu hujui balaa inashuka wapi na wakati gani na lini. Haya, mpumbavu Imam Haddad. Tukusikilize wewe sasa, una akili nyingi kweli, una elimu za kumshinda Imam Haddad. Una takwa, maana yake wewe una takwa ndio unamwogopa Mungu kweli kwamba hakuna chochote. Siku zote sasa Imam Haddad yeye kidogo yakini yake na shaka. Kuna balaa ndani ya mwezi mfungo tano. Mpumbavu kweli kweli Imam Haddad hajafahamu yeye. Wewe sasa ndio unafahamu kweli kweli. Sababu mengine akhi watu si namna gani bwana. Tunataka tuchukue hadhari kwa kweli. Mambo mengine unaona kama mambo mepesi, lakini yako inaweza kadanganyika ikatekwa hivi. Kuna kweli akhi bwana. Kweli vipi? Rudi tu haya maneno nani kasema huku nyuma? Sasa ukiwa mpata mtu kama Imam Haddad kasema, basi tosheka. Imam Haddad mtu mcha Mungu bwana. Wali mkubwa, alim, mwanachuoni mkubwa, imam. Sasa mara moja kaulizwa, wewe madhehebu yako nani wewe? Alijibu sijui, anasema madhehebu yangu mimi ya Shafii. Ambapo hapana, madhehebu yako wewe alkitabu wa sunna. Akajulikana kama ni mtu mujtahidi. Kaulizwa na mtu na alimuuliza mtu mkubwa, nini madhehebu yako ya Said? Madhehebu yangu mimi madhehebu ya Imam Shafi. Awali alisema mimi katika ahli sunna jamaa. Ambia hapana, madhehebu yako alkitabu wa sunna. Maana kusema kama wewe ni mujtahid, sio tu mtu kama mwingine. Imam Haddad asema Imam Haddad peke yake anatosha. Basi na wengi ulama kibaro wamesema maneno kama basi wote hapo hawafahamu, unafahamu wewe sasa una akili kweli kweli. Tukufuate wewe bwana kubwa, na lazima tukufuate wewe, maana ndio unavyotaka wewe. Tusiwafuate kabisa, ni upumbavu, ni ujinga, tamaduni sijui hizi kitu gani. Tukusikilize wewe sasa hivi ndio mwenye akili kweli, mcha Mungu wewe sana. Unafahamu eh? Takiwa watu wachukue hadhari bwana. Kuna watu bwana babesha watu bwana. Unaona kwamba ni wetu, kumbe si wetu bwana. Wabebesha watu bwana. Lazima na sisi tuseme hivyo, pote na mbali, akisikia pote na mbali na achukue hatua anayotaka kusema naye. Faslun fi bayani ma yahrumu istimalu min al-awani wa ma yajuzu. Fasli hii katika kubainisha ambayo haramu kuyatumia na katika vyombo, wa ma yajuzu ambavyo vinafaa kutumia katika vyombo. Wa baada bil awwal, ameanza na ile la mwanzo ambavyo haramu kutumia. Sawa eh? Sisi tunayo sheria tunatazama ile fatun karibu eh? Wala yajuzu wala haijuzu fi ghairi dharurati, pasina dharuratu, lirajulin, kwa mwanamume, au imraatin, au mwanamke, istimalu shay'in, kutumia kitu, min awani dhahabi wal fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha. Haiwezekani, una dharura yote. Dharura kosa maji, unataka kuteka pahala, huna kitokeo, isipokuwa kuna glasi ya dhahabu au glasi ya fedha. Sasa una inabidi ndio uchotee, utafanyaje sasa? Dharura imetokea, unataka kuchamba, unataka kwenda haja, huna kitekeo nini, hamna kata, hamna kopa, hamna chochote. Basi una glasi yako ya fedha mwenyewe au ya dhahabu, ngani haramu vitu hivyo kuchukua kama mbele itakapokuja, lakini imekuwa ni dharura. Sasa wewe una haja, utachamba, utapendeza mikono mle, haiwezekani, utatumia kwa imetokea dharura. Dharura maana jambo la lazima, ndio maana dharura. Unafahamu eh? Kiambiwa kitu dharura ndani ya hivi vitabu, hiyo ni jambo maana huna budi, imebidi uliingie hilo jambo. Naam. La fi aklin, lakini sio katika kula. Wala yajuzu fi ghairi lirajul min rati istimal min awani, anasema wala yajuzu wala yajuzu min ghairi dharura, pasina dharura, lirajulin, kwa mwanamume, au imraatin, au mwanamke, istimalu shay'in, kutumia kitu, min awani dhahabi wal fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha, isipokuwa katika dharura. Dharura unaweza kutumia, lakini la fi akli, katika dharura sio katika kula. Ati nitumie nitie chakula tena sahani ya dhahabu, au ni ile chakula kwa kutumia kijiko cha dhahabu au uma dhahabu au kisu kile cha dhahabu, si dharura bwana, unakuwa mkono tu. Sahani ya dhahabu tafuta hata jani la mgomba, tia chakula kwenye jani la mgomba. Tia sahani ya dhahabu vipi? Au sahani ya fedha, haiwezekani bwana. La fi akli, sio katika kula, wala fi shurbi, wala katika kunywa, wala fi ghairi, wala katika mingine katika hayo.
Akutumia mambo mengine, kujipaka wanja, kutumia vile, au kisu utakukatia, au kijembe cha kukatia kucha kiko cha dhahabu au cha fedha, haiwezekani. Kuna watu wamefurutu ada, matajiri, nasikia wengine tusiwataje, wana mifereji ndani ya nyumba zao za dhahabu, mifereji ya dhahabu. Wengine bali wana gari za dhahabu, watawala kubwa kubwa duniani. Ukija kwenye mtandao search utaona tu. Allahu alam tena ni dhahabu kitu gani kimetumika katika gari bwana, Rolls Royce bwana ya dhahabu bwana. Balaa kwa kweli. Kuna mchezo mmoja kizungu, watu wanaiba gari ya dhahabu, wamepiga madwile ukisema toa rangi, ndio dhahabu hii. Mchezo wa wazungu, kwamba watu mtakabirini wengine wanatengeneza vitu kama hivyo. Mtume kahadharisha kuhusu vyombo hivyo, anasema ni vyenu nyinyi akhera na ni vyao wao hapa makafiri duniani. Sasa mtu akivaa akitumia vitu vya dhahabu ajue akhera hana kitu, hana kitu. Kama ataingia peponi Allah alam, ndio hatujui itakuwaje apingane na sheria ya Mungu, alafu kula namba hana kitu, pengine na huko pia asielekee peponi aende kwingine, naudhu billahi min dhalik. Naam. Alafu akasema kama yahrumu istimalu ma dhukira yahrumu ittikhadhuhu min ghairi istimalin fil asahi, kama ilivyokuwa haramu kutumia hayo yaliyotajwa nyuma kwa mipangilio iliyotajwa nyuma huko, huwezi kutumia kwa ajili ya kula, kunywa na mambo mengine, basi pia haramu kuchukua tu bure bure kaika ndani, ukaichukua dhahabu au ukaichukua fedha ukaiweka ndani kabatini kwako, au ukaiweka tu kama pambo tu, haiwezekani, haramu. Sawa. Fil asahi, katika kauli ilikuwa asah, bighairi dharura, pale aliposema min ghairi dharura, pasina dharura. Anasema Sheikh Bajuri rahimahullah, fa indaat dharuratun, ikipelekea ikalingania dharura, sasa haja kwamba huyu anataka atumie hii dhahabu fedha, ila istimali dhalika, kutumia hiyo, kamirwadin, kama mirwad bikasrin mimi min dhahabin au fidda, mirwadin ule ujitu wa kupaka wanja ule wa dhahabu au wa fedha, anataka kuutumia, yaktahilu bi, apakae wanja kwa ujiti kama huo, lijalai ainihi, ili macho yake apate kutakata, apate kuona. Kaan akhbarahu tabibun adlun, riwaya aliotoa habari ni tabibu aliokuwa mwadilifu wa riwaya, ambia wewe macho yako hayo hayawezi kufunguka katakata ukaweza kuona mpaka uchukue mirwadi ya fedha au ya dhahabu uchote wanja, alafu jipakae katika macho yako. Tabibu awe mwadilifu wa riwaya, sio mpotofu. Wajua kwamba Waislamu wameharamisha vitu kama, kwamba chukua ujitu wa dhahabu jipakae nao, kumtia madhambini maksudi. Na yule kama hajui kupata madhambi, lakini tabibu awe mwadilifu wa riwaya, maelezo yake isema sheria inamkubali, basi hapo ataweza kutumia ujitu wa dhahabu au fedha ule wa kupaka wanja akapaka. Kwa sababu nini? Anatafuta pozo la macho yake, ile macho yafunguke apate kuona. Kapiga mfano Sheikh Bajuri, bianna ainahu la tanjali illa bidhalika jaza istimaluhu, kwamba jicho lake aliweze kufunguka linaona uzuri bila ila kwa kutumia ujiti huo wa fedha au wa dhahabu wa upakia wanja, basi hapo atajaza istimalu, inajuzu kutumia. Tupo? Naam. Najua hivyo, anasema wayuqaddamu almirwadu min alfiddati ala almirwati min aldhahabi inda wujudihima ma'an. Yeye kaambiwa na daktari tabibu alikuwa mwadilifu mkweli, ukipata mmoja katika hii miwili wa dhahabu wa fedha ipakae nayo, na yeye anaye zote mbili ya dhahabu ya fedha, atatumia fedha kwanza, haruki moja kwa moja kutumia dhahabu. Tazama wanazuoni wanafanya ile ihtiyatan kutoka shakani, tumia kwanza wa fedha. Imekuja pozo umetakata sawa, akuja tena ataingia kutumia dhahabu. Tupo eh? Alafu anasema baada jalai ainihi bwana, hapo kati ya bei wa baada jalai ainihi, hapa imekuwa bei kosea, ile jicho lake likafunguka naona sasa vizuri.
Yajibu kasruhu, ni wajibu wa ukate ule ujiti ule wa pakia wanja ule wa dhahabu wa fedha ule, auvunje, sababu tabaki ndani nyumbani, sio? Na tumesema sasa hivi hapa kama hivyo kwa imeharamishwa, wanasema kama wakadha yahrumu istimalu ma dhukra yahrumu ittikhadhu min ghairi istimali, ni haramu kuchukua kuweka ndani bila kutumia, pia ni haramu. Kwa hivyo hapa kishatumia haja yake imekwisha, avunje. Sawa, avunje kisio tena chombo kile. Au apeleke, maanake akipeleka kwingine ina maana mtu mwingine atatumia. Au apeleke kwa sonara ayushe, nitengenezee pete, tampelekea mke wangu, au hairini, au kama itatoka kidani atajua yeye nani, lakini asije akatumia yeye mwanamume. Sawa eh? Lirajuli wa imraati, mwanamume na mke. Na kwa hivyo na khuntha pia, basi pia haramu kwake kutumia khuntha, Yule ambaye hajajulikana sasa hivi yeye kaendelea kwamba ni mwanamume au mwanamke, pia kwake itakuwezekana. Walmukhalatun walkhilal walibra, khilal kile cha kusudia meno, vijiti vya kurokocha meno, si viko vishatengenezwa vya vijiti vile ovyo. Sasa mtu akafanya cha dhahabu cha fedha. Kuna bwana mmoja alichukua vile vijiti vile vya kurokocha meno vile akapeleka kwake. Ghafla akaona vimekwisha mara moja. Akauliza watu kwenye nyumba, amwita yule mfanyakazi, njoo wewe, mfanyakazi wa kike, mimi leta hivi vijiti vya kurokocha meno, ghafla vimekwisha, mbona? Anasema watoto hao kila wakati wanachukua wanachezea, kila wakati wanatoa, mimi natumia, lakini nikimaliza kukorokosha meno alafu narudisha hapa. Anaambia mimi natumia, nikimaliza kukorokosha meno yangu kisha mimi nakirudisha hapa. Ndio kaona la haula wala billah. Ina maana uchafu wako wewe unakorosha meno yako kijiti unakirudisha hapa. Ambia watoto ndio wanachukua kila wakati alafu wanatupa. Lakini mimi kisha kutumia narudisha hapa. Umefahamu? Kwa hivyo kijiti hichi pia mtu anaweza kutengeneza cha fedha au cha dhahabu, akitengeneza basi haifai kutumia, haramu. Hawezi. Kuna watu matajiri wanazo mambo kiburi kama chigogi kama ile, afanya mambo kama haya, haifai. Kataja mkulatu wal khilal wal ibra, au sindano ya dhahabu. Au mtakabirina anaweza kumwambia sasa, wewe njoo fulani, kuja wageni wakaa pale sitting room ukumbini kwake, hebu shoneni koti langu hapa, kumefunga kidogo, watu wakitamaki wanaona tolewa uzi wa hariri na sindano ya dhahabu. Fanya kazi anashona mbele yule tajiri wake ndani ya nyumba, ala, hii sindano sio dhahabu hii. Na yeye anasema sindano imetengenezesha hii ya dhahabu nzuri eh? Mwenye hawatana habari wengine katika ile kiburi chake anamuuliza mtu pengine alikwenda kwake, nzuri, haifai. Walmil'aqa, kijiko cha dhahabu fidha, walmisht, kitana cha dhahabu fidha, haram. Walmibkhara, mibkhara ile chetezo kile pia cha dhahabu cha fedha, viko vyetezo vya chuma sasa hivi na nini, unaweza kufanya cha dhahabu pia cha fedha, haramu kutumia. Wa nahwi, na mfano vitu kama min dhahabin au fiddatin fi ahramu tabakhuru bil mibkharati almadhkura, haramu kujibufukiza na chetezo cha fedha cha dhahabu. Kuna mitihani utolewa mirashi pale shughulini ya fedha, nataka watu wagutuke sana, agutuke mtu kabisa kabisa, aiwahi tokea mwanzo kwamba shughuli bwana, mirashi yako si ya fedha hii, hii upatu huu uliotoa vyetezo hivi na mirashi si fedha hii, ya dhahabu na fedha haifai, haramu ikiwa fedha ile. Mara nyingi wagutuki, kuna mirashi ya fedha, hii mirashi sana sasa hivi utakuta ya shaba ile, si ndio? Lakini kitokea kwamba kuna ya fedha, hata kuiweka ndani ya nyumba haiwezekani, haramu. Utaweka vipi?
Ndio haya yaliyotusoma sasa hivi. Huwezi kupambia hata ukapamba juu mipato ya fedha, vyetezo vya fedha, mirashi ya fedha, haifai. Chombo chochote hicho cha fedha na dhahabu haifai kukiweka ndani, hata kama hatumii mtu. Sawa, si mwanamume si mwanamke. Sio labda kwa mwanamume, si mwanamume si mwanamke, hawezi kuchukua kuweka ndani katumiwa. Kuna habari kubwa pia ndani ya sherehe huko. Anasema yahrumu istijar lifili awani dhahabi wal fidda, haramu kwa ajili watu patengenezwa vyombo vya dhahabu na fedha. Wa akhdhu al-ujra, yani wewe umekwenda pahala unajua hichi kiwanda watu wanatengeneza vyombo vya dhahabu, na wewe ukaingia kufanya kazi pale, kwa unachukua ujira, haifai, haram. Tupo ala sunna wala wa akhdhu al-ujrati ala san'atiha, haifai. Wala ghurmin ala kasiriha ka alati malai, wala kugharamia ati kuna ala za malai za kupumbaa tu, zumari au gitaa au nini na fedha na dhahabu, mtu mara imetokea bahati kaharibu yeye kavunja, basi utaambiwa ulipe, basi wewe huwezi kulipa. Sheria inasema haram, huwezi kugharamia. Naam. Anasema yahrumu tamwihu suqufi waljudurani bidhahabi au alfidda sawaun hasala minhu shay'un bil ardhi ala nari am la, haramu kuzipaka kuta na sakafu dhahabu au fedha. Sawa sawa kile kilichopakwa lau kitachukuliwa kikitwa na moto kitapatikana kitu japo kidogo au kipatikane kitu, haifai, haramu. Ikawa inatumika dhahabu kupaka kwenye kuta au kwenye sakafu juu huko kama juu ukapaka, haram. Utaona kama anazungumza story tu eh? Na watu pengine jeuri hizo wanazifanya. Watu matajiri wanaweza kuwa wanafanya hizi. Miti ya ngazi ndani ukipanda pengine kuna dhahabu. Kwenye nyumba hili kuna miti ya ngazi, mna vyuma vya dhahabu, au ni mti wa ngazi una dhahabu. Sema haya. La fi akli wala fi shurb, sio katika kula wala kunywa. La yakhfa anna tahrima inma huwa al-istimal wa dhahabi wal fidda la li dhati al-akli wash-shurbi lianna dhalika halal. Maana haijafichikana kwamba ule kuharamisha kwake inma istimal wa dhahabi wal fidda la li dhati al-akli wash-shurbi lianna dhalika halal. Vile vyombo kuvitumia ndo haramu. Ikule unakula kula ndio unakula, kula si haramu. Kukitumia chombo sasa wewe katika kulia ndio unapata dhambi kile chombo kukitumia. Tumefahamiana eh? Chombo kile kukitumia, umetia supu ndani ya kibakuli cha fedha na kijiko cha dhahabu na kunywa supu yako. Supu si haramu bwana. Lakini vile vyombo anavyovitumia mtu vile ndio haramu, atapata dhambi kufanya hivyo. Sio dhati ya kula kule ile supu itakuwa ni haramu. Supu sawa itaingia tumboni, ni halali yake mtu, maana kwa kichombo chake cha halali eh? Lakini atapata dhambi kutumia chombo cha dhahabu na fedha katika kulia kwake au kunywa kwake. Nafikiri tumefahamiana. Halafu kasoma ndani humo kuna mambo humo. Anasema ويحرم تحلية الكعبة وسائر المساجد بالذهب أو بالفضة. Al-Kaaba na misikiti yote haramu kuipamba kwa dhahabu na fedha. Wayahrumu kiswatuha bilhariri almuzarkashi bidhahabi wal fidda. Pia haramu vazi la ile Al-Kaaba ikutumiwa hariri.
Na ile hariri ile guo la Kaaba lile utaliona labda zito kama guo nyingine, na lile maki yake uneno wake, basi inakuwa guo zito kweli kweli, lakini yote ile ni hariri. Nasikia ile ni hariri. Sasa hapa anasema Sheikh Bajuri, yaharumu kiswatu bil hariri almuzarkashi bidhahabi au alfidda. Labda sijui nimetoa nakshi kwa dhahabu na fedha, na ndio nafikiri inafanywa vile. Wewe umekaa sana, kuna unasemaje lile guo lile, yale maandishi aya zile mnaandikwa kwenye ile guo la Kaaba, sio nyuzi za dhahabu zile? Na naona maana sasa kuna ulama inaonyesha hawana nguvu, watawala ndio wanafanya hivyo. Fahamu haramu. Sibaju nasema wa yahrumu tafarruju ala al-mahmali maruf wa kiswatu maqamu Ibrahim wa nahwi. Anasema yahrumu atafarruju, kama kusiji kutia mianya, ala al-mahmali al-maruf, sijafahamu. Wa kiswatu maqamu Ibrahim haram pia, wa nahwi. Wa naqala al-Bulqini an al-Bulqini wa nuqila an al-Bulqini, mpokewa kutoka kwa al-Imam Bulqini, mwanachuoni mkubwa wa Kishafii. Jawazu dhalika, inajuzu hata ile makamu Ibrahim pale labda ikavishwa ikavishwa hariri, ikavishwa hii hariri, lima fi min ta'dhimi sha'air Islam. Wanachuoni wanasema hili inajuzu kwa sababu kama kuadhimisha ile shiari ya Islam, utangavu wa Kiislamu, ile ni shiari ile makamu Ibrahim. Hii ni mahala ambapo hapa kakanyaga Nabii Ibrahim, alama yake ya nyayo ipo hapa, athari yake, athari ya nyayo yake. Kwa hivyo ni shiari ya Kiislamu. Kwa hivyo ile makamu ile iliyojengewa kuivisha, na ile sijui kama si dhahabu kile, iko wazi, ifishwe imekaa kama ni dhahabu, ni dhahabu pengine rangi yake dhahabu, ni dhahabu. Wale Waarabu wana pesa zao, mwana hii tufanye dhahabu. Na ile Alkaaba lile lilozungushiwa lile kwenye Hajar al-Aswad, ile kopo lake fedha ile, naiona ile kuna pande limetolewa lile Istanbul, umeweka lile mtia ni fedha ile ilozungushiwa ile, imekaa kama nini, kama yai ile, sijui kama yai mfano ile imezungushiwa ile bati inang'ara, si ndio? Inasafishwa kile, na ndani ndio kuna Hajar al-Aswad. Ile ni fedha ile, sio kama ni aluminium, ni fedha ile bwana. Basi tu sijui kitu gani kilichowapelekea siweke dhahabu. Na ile makamu Ibrahim sijui kama ni dhahabu ile. Haya, twendeni. Hivyo vitu hivi anataja ndani nyeti hivi. Mukini min ta'dhim sha'i wa ighadhati kufari, na pia ighadhati kufari, kwa kera makafiri. Kwa nini kipambia hariri na hivi? Anasema Bulqini, Anasema hakadha kiswatu tabuti alwali wa asakirihi. Pia nini kuvisha tabuti. Tabuti ni lile pahala palipojengewa kaburi la wali, pengine unakuta imejengwa kwa mbao au kwa saruji, kisha ikavishwa juu. Pia unaweza kuvisha hariri. Anasema Bulqini, al-Imam Bulqini, anaweza kuvisha kwa hariri, si haramu, kwa sababu ni shiari wali wa Mwenyezi Mungu. Sasa watu wamekwenda, hawa jamaa wanapiga sema salala, ndio atasema hii kufuru kubwa hii. Unamwadhimisha mtu wali wa Mwenyezi Mungu, shekhe. Shekhe wali wa Mwenyezi Mungu, idhafatu tashrif. Wali wa Mwenyezi Mungu kama kitabu cha Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu, Baitullahi, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hivyo kama mfahamu hajafahamu, utamfahamishani tena fahamu? Hawezi kufahamu, atabaki na ushindani wake na ubishi. Wakadha kiswatu tabuti alwali wa asakirihi, wa asakirihi la fi akli wala shurbin, naam, wala ghairihima ka wudhu'in wa ghuslin wa izalati najasatin, lakini tahara sahiha. Pia huwezi kutumia chombo kwa ajili ya kujitaharishia, kutia udhu au kwenda kuondosha najisi au kuchamba chooni huko. Kuondosha najisi imeondoka, kitia udhu, udhu umesihi, lakini utapata haramu kukitumia chombo cha dhahabu au cha fedha. Nafikiri tumefahamiana eh? Naam, ndio makusudio anakusema. Wala ghairima, sio katika kula na kunywa na matumizi yote, mtu hawezi kutumia vyombo hivi, dhahabu na fedha.
Anasema wayahrumu ittikhadhu, pia haramu kuchukua kuweka. Anasema yahrumu aidan alina yahrumu ittikhadhu, kuchukua kukifanya, kukichukua tu min ghairi istimali, kukichukua kukitengeneza mtu akiweka bila kuitumia. Fil asahi, katika kauli iliyokuwa asah, huwa almu'tamad, kauli hiyo ndio mu'tamad ya kutegemewa. Wa muqabilu qawlun alqawl, wa muqabilu alqawl yajuzu bijawazi sijui ittikhadhi awani dhahab wal fidda lianna an-nahya inma warada anil istimali. Na kuna mukabili wake kauli inakuwa kaulun qawi na nguvu, inajuzu kuchukua dhahabu na fedha hata kama utumii, pengine umeziweka tu nyumbani, basi umepambia tu nyumba yako, inajuzu kwa sababu lianna nahya, kwa sababu kukataza, inama hakika si nyingine, warada anil istimali duna ittikhadhi, imekuja katika imekataza nasi kwamba kutumia sio kuweka tu, kufanya kuweka nyumbani, sawa eh? Kwa hivyo hiyo kauli inakuwa kawi na nguvu. Wabihi qala Abu Hanifa, na kwa kauli kama hiyo kasema Abu Hanifa, sema kuna taabu, unaweza kuweka nyumbani lakini usitumie tu basi, wewe utumie, lakini itapelekea itakuja kutumiwa na mtu. Wewe leo unajua hutumie, kiondoka tu watoto wako wasema, oh, baba kaacha zote vitu hivi vimekaa tu, hatutaki kutumia, hebu tuvitumie sasa. Mpa matatizo mzee wao sasa kualiko, sawa eh? Abihi qala Abu Hanifa wa mithlu litikhadhi tazyin albuyuti walmajalisi bidhahabi au bilfidda, na mfano kuchukua tu kuweka pale kuzipamba nyumba na majalis sehemu wanazokaa watu kwa dhahabu na fedha, haramu, haifai. Alafu akasema wa yahrumu aidan, haram vile vile alinau almatliyu bidhahabin au fiddatin, chombo kilichopakwa dhahabu au fedha. In hasala min at-tilai shay'un bi'ardihi ala an-nari, in hasala, pindi ikipatikana, min at-tilai, katika kile kupaka kule, shay'un, kupatikana kitu, bi'ardhihi ala nari, ukichukua kwa tenda moto. Sahi mtu anaona hizi sio dhahabu hizi, mtu anaweza kusema hii mchovu wa dhahabu. Kama utachukuliwa mkanda huu na ili pande lote likatiwa ndani ya moto, dhahabu hii kumbe ikaja ikayuka, hii ikaja pembeni chuchuma, kapatikana kitu kidogo cha dhahabu, haramu kuivaa, huwezi kutumia. Au hii silver hii, fedha hii, ikiwa ni fedha hii ikitwenda na moto, kama imepakwa mfano ikitwenda na moto ikapatikana kitu kidogo tu hivi, haramu kuivaa saa kutumia. Tupo haya, mfano tu sasa hii sijui dhahabu au fedha, unafahamu eh? Sasa hiyo tena utakuta kufanya nini, si dhahabu wala si fedha, fahamu? Utatia dhahabu, atakwambia tumetia dhahabu, alafu haina tabu. Sasa hivi unasoma tu kabila yake, unaingia ndani ya Google, anakwambia, anakupa bei yake, anakwambia na vitu vilivyotengenezewa ndani. Basi ukiona kama kuna dhahabu, tena kazi kwako, tumetia dhahabu mu kiasi fulani, si ndio? Na saa zile saa za rado ingine kwa dhahabu, nasema haya. Haramu aidhan alinau almatliyu, haram vile vile chombo kilichopakwa bidhahabin au fiddatin, kwa dhahabu au fedha. In hasala min atilai, pindi kipatikana kwa kule kupaka, mfano shay'un, kipatikana kitu biardhihi ala nari, kwa kutua kwake ndani ya moto. Ikitua ndani ya moto kile kitu kilichopakwa dhahabu au fedha, ile dhahabu itajitoa, ikapatikana kitu kidogo tu hivi, itakuwa haifai kutumia kitu kama cha haramu. Sawa eh? Naam. Wayajuzu, na inajuzu istimalu inai ghairihima, kutumia chombo kisichokuwa dhahabu ya fedha, au ghairi dhahabi, ay ghairi dhahabu wal fedha, ilikuwa dhahabu na fedha, min alawani nafisa, katika vyombo vitukufu vizuri, ka inai yakuti, kama chombo cha yakuti au cha almasi au cha tanzanite, gilasi ya tanzanite bwana, kombe cha kahawa tanzanite yote ile kahawa si haram. Almasi, cha kahawa yako umetenda kikombe cha almasi, si haram. Fahamu? Naam, si haram.
Tayib. Hapa akasema wajuzu istimalu ina ghairihima, sio kwa hivyo, lakini ila anna kalam musannif ala taqdiri mudaf yadullu alayhi qawlu min al-awani wa shamila dhalika, imekusanya hiyo awani al-kuffari, vyombo vya makafiri, lakini yukrahu istimaluha, vyombo kwamba mpaka vyombo vya makafiri unaweza kutumia, yajuzu, lakini yukrahu istimaluha, karaha kutumia vyombo vya makafiri liadami taharruzihim ani najasati, kwa sababu wao hawajiepushi na najisi. Mara inaweza kuwa wanatumia vyombo, wanatumia nguruwe nyumbani au wanakula majibwa wanapika. Naona sasa mushkili inakuwa haoni. Ina ilikuwa ni kweli baniana anachukua mkojo wa ng'ombe anakunywa, ikiwa anakwenda nao nyumbani, kwa hivyo atajua kutayarisha kwamba sasa tumia mkojo, chombo hichi ngitakatishe, inakuwa hakuna tahara tena. Kwa hivyo vyombo vya makafiri ni karaha kuvitumia. Walivyokuwa wamepata vyombo kule wapi huku, hakuna kumbuka kule Sayyidina Ali alioambiwa akataza wale Khaybar walipata vyombo vya Mayahudi vya nuhasi, vya shaba nini. Mtume sana akamwamrisha, tumesoma na Abul Maram, akamwambia waoshe tu, waoshe vyombo vyao basi, sababu wao hajaepusha na najisi. Unaona, anasema naam, in kanu yatadayanuna biistimali najasa, ikiwa ndio mambo yao ya kidini kutumia najisi, ka taifati min almajusi, kama kuna pote la majusi, yaghtasiluna bi abwali albaqari taqarruban ila Allah ta'ala, wanakoga kwa kutumia mikojo ya ng'ombe, ati ndio wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mkojo wa ng'ombe, hata mabaniani wao ndani ya simu hizi, anakinga mkojo fresh, ng'ombe anakojoa anakunywa hivi, balaa kwa kweli. Sema mnyama mwenyewe ng'ombe katika hayawani hawa wanaofaa kuliwa, sio? Lakini ya akhi, mushkila mkubwa. Anasema fa fi istimali awanihim wajhani, kasa kutumia vyombo vya watu kama hao wanatumia mikojo kujikurubisha Mwenyezi Mungu, kukoga mikojo ya ng'ombe. Anasema kuna wajhi mbili, akhdhan min alqawlaini fi ta'arud al-asl wal ghalib, warajih aljawazu amalan bil asl. Kauli yenye nguvu nafaa kutumia kuchukua asli kwamba ni tahara, lakini ma karaha, pamoja na karaha, pamoja na karaha. Hapa kauluhu an-nafisa kana al-aula walau nafisa, anasema japo vyombo, anasema walau nafisa, japo vyombo vilikuwa vitukufu vile ya thamani. Wa in kana yumkinu an yuqala inma qayyada bin nafisa li'ilmi jawaziha. Naam, kaina yaquti la min haythu as-san'ati kainai zujaji muhkam al-khart, والنفيس ما يتنافس فيه ويرغب في تحصيله وهو الجيد من كل شيء. Kitu kizuri kwa kila kitu kilichokuwa kizuri watu wanakipenda, basi mtu anaweza kutumia. Watu ambao kama wanashindana kila mmoja cha fahari. Sasa hivi kuna vyombo vile vya dongo vile, sio kwenye maduka ya Wairani au watu, vyombo vya madongo vizuri vya ajabu ajabu, utaviona vyombo. Hii kitu gani umetengeneza hii kitu? Kuanguka kimevunjika vyombo vya dongo, lakini hujui vimetumiwa mawe gani au nini. Vizuri, nafaa kutumia vitu hivyo. Kaina yakuti wa zabarjadi wa marjani wa aqiqin wa balur. Balur ndio vyombo vya kigae, nafaa kutumia, hakuna tabu. Sawa, hata almasi pia. Wa yahrumu al-ina'u al-mudhabbab, haramu chombo kilichokuwa kimeungwa, kimegongwa, kimepigwa, kikungiwa, bidhabbati fidhati, bidhabbati fidhan, pigo la fedha, kabira ndio kubwa, urfan kidesturi, lizina kwa ajili ya pambo tu, haram. Fa in kanat kabiratan, ikiwa lile pigo lile kubwa, Lihaja, kwa sababu ya haja. Jaza na juzu maal karaha, pamoja na karaha. Kaunga kwa sababu ya haja, kimvunjika kiungo pale akatia, lakini mwekuwa kubwa lile kiungo kile, au saghira, na kiungo kidogo, urfan kidesturi, kila mtu anasema kidogo, lizina, kwa ajili ya pambo pia, kurihati pia ni karaha. Au lihaja, au kwa haja, fala tukrahu, si karaha. Yani dhahabu ifedha hii mtu akiitumia pigo lile la kuingia likawa kubwa, kidesturi kila mtu anasema hii kubwa ile, kwa ajili ya nini? Lizinatin, kwa ajili ya pambo tu basi, katia kwa ajili ya pambo, si labda kaunga ni katia pambo tu la fedha, mfahamu eh? Kubwa, anasema lizina kwa ajili ya pambo tu, anasema haramu. Fa in kanat kabiratan ni haja, lakini ikiwa kubwa kwa ajili ya haja inaonyesha, alafu ataleta kidogo ile hapa, akasema kubwa bila haja tu, kwa sababu nini? Pambo tu, haramu. Alafu akasema fa in kanat kabiratan, ikiwa lile pigo lile katia mle ndani ya kiungo chake, ndani ya bakora mathalan, au kijiko, kitu anachotumia, fa in kanat kabira, ikiwa kubwa, li haja, ni kwa ajili ya haja, jaza na juzu, lakini mal karaha, pamoja na karaha, sawa eh? Kama vile usema ndani ya au saghiratan, au ndogo, urfa ni kidesturi, lisinatin, kwa ajili ya pambo, katia kidogo, kaonyesha bwana kama kuna fedha, kurihati ni karaha, hapakuwa na haja, lakini kafanya kitu kipambo kitu kidogo tu, au li haja, na kwa ajili ya haja, fala tukrahu, si karaha hilo dogo eh. Ama dhabatu dhahabi, ama ile pigo la dhahabu, fatahrumu mutlaqan, haramu mutlaq, sawa pakiwa kuna haja, unafahamu eh? Au limekuwa dogo kwa sababu ya haja, au kwa ajili ya pambo kidogo, kwa njia zote haiwezekani kuitumia dhahabu. Kurihat nini, anasema fatahrumu mutlaqan, haram mutlaq, kama sahahahu an-Nawawi, kama alivyosahisha masala haya al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Kwa hivyo kusema kubwa, anasema fi urfi nnas, katika desturi ya watu, watu wanaojua, wa huwa ma law uridha ala al-uqul, lao liliwekwa tu katika akili za watu, latalaqatuhu bilqabuli, akili zitapokea tu, ile pigo kubwa ile au ile pigo dogo, kwa kubwa basi itakuwa ni haramu. Lizina, kwa ajili ya pambo, ay mawdhu'atun lizina kulliha au baadhiha, saa ile pigo yote ile sehemu imetumiwa yote kwa ajili ya pambo au baadhi yake. Faatani suratani taharumu fihima, haramu kutumia katika hii. Ndio sema yahrumu ina bifidati kabiran urfan lizinati in kana kabira lihajati jaza. Naam, au lizina, kwa ajili ya pambo, ay mawdhu'ati lizinati kulliha. Kurihat, itakuwa karaha kwa ni dogo. Anasema muktadha kauni al-kalami fi al-inai al-mudhabbabi an yaqula kuriha, aseme kuriha, aseme isiwe kurihat, iwe kuriha. Anasema Sheikh Bajuri hapa, qawlu au li hajatin ay kulliha fa hadhihi suratun tubahu fiha, au kwa haja yote pengine imepelekea kutumia kwa sababu ya haja, basi tubahu fiha, itakuwa ni mubaha. Yani dhahabu huwezi kutumia popote, lakini imetokea dhahabu, fedha unataka kutumia kwa ajili ya haja, basi kwa ajili ya haja atatumia. Haja imetokea kama hivyo, huna cha kuchotea isipokuwa kile cha fedha utatumia, lakini dhahabu mutlaqan moja kwa moja huwezi kutumia. Au li haja kulliha fa hadhihi suratu tubahu fiha. Qawluhu fala tukrahu ay wala tahrumu bil aula, bali kama ilivyokuwa si karaha, basi kwa mlango uliokuwa bora pia na si haramu, bali ya mubaha mubaha. Alafu akasema ama dhabatu dhahabi fataharumu mutlaqan kama sahahu Nawawi. Ama dhabatu dhahabi muqabilu qawli dhabatu fidda fataharumu mutlaqan ay kabiran kanat saghira, hiyo dhahabu li hajatin au li zina, sawa na haja kutumia au kwa ajili ya kipambo, kulliha au baadhiha, pambo ikiwa yote au baadhi tu ya kile kitu anataka kupambia.
Haramu dhahabu kuitumia, haiwezekani. Kama sahahu Nawawi wal mu'tamadu, na ni mu'tamad, lianna al-khuyala fiha ashaddu min al-khuyala min al-fidda, kwa sababu kiburi kinachopatikana katika kutumia dhahabu kikubwa zaidi kuliko katika fedha. Maana watu wanasema tumia dhahabu huyu, hii tena kali, anaitamjia gogi mwenye kiburi kufanya, basi imekatazwa moja kwa moja. Bali anna al-fidda awsa min al-dhahabi bidalili jawazi al-khatam lirajul minha dunahu, katika fedha kidogo kuna ukunjufu kwamba karuhusiwa mwanamume avae pete ya fedha, ingekuwa kakatazwa pia ingekuwa imeenda sambamba kama dhahabu. Kwa hivyo dhahabu imewekwa mikazo kivyovyote, mtu hawezi kuitumia mwanamume, ama mwanamke hawezi kutumia katika vyombo, kusema anatumia kijiko au cha kukatia kucha au kitanda chake mwanamke au cha kurokochea meno au kijiko au chombo chochote kile, akasema mwanamke anatumia, itakuwa haiwezekani. Vipambo mwanamke atatumia vipambo vyake, bangili, herini, kidani, mkufu wa kiunoni, mkufu wa mguuni, cha puani, cha mdomoni, sijui siku hizi tena vinatoa sehemu mbalimbali tena tusitaje. Hii cha kiunoni tu wengine washashtuka, anza kutetemeka. Utaja na sehemu nyingine kwa balaa zaidi. Watu wajipamba wanawake hao. Haya, wallahu wa rasuluhu a'lam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wallah. Mbele kuna faslun fi istimali alati siwaki, faslu ya kutumia chombo cha mswaki inshallah taala, darasa hii mbele yetu. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wallah.